Aprili 14 ya mwaka wa 1912, tukio kubwa ambalo lilisisimua dunia ni juu ya meli ya abiria ya Atlantic Titanic ikiwa katika safari taratibu kabisa ilipiga barafu na kuanza kuzama.
Hard port! Hard to port! Get back!
Na kwa mujibu wa taarifa, tukio hili la kuhuzunisha na kusikitisha lilipoteza maisha ya watu 1517 huku wengine zaidi ya 700 nao wakinusurika. Meli hii ya abiria ya Atlantic Titanic, kati ya abiria 2224, wahudumu waliokuwamo ndani zaidi ya 1500 nao imeelezwa kuwa walifariki dunia, na hivyo kuzama kwake wakati huo kulilifanya tukio hili kuwa moja kati ya matukio hatari zaidi kuwahi kutokea katika safari za meli pekee, na mbaya zaidi wakati ikiwa katika safari yenye utulivu na kuzama kwa meli hiyo kubwa au meli ya kusafiria kuwahi kushuhudiwa hadi hivi leo. Iligonga barafu majira ya saa 11 na dakika 40 jioni,
Is there anyone there? Yes, what do you see? Iceberg right ahead! Thank you. Iceberg right ahead! Hard to starboard! Starboard!
wakati meli hiyo siku ya Aprili 14 ya mwaka wa 1912 ikiwa katika safari yake ya kwanza, na masaa mawili hayo na dakika 40 baadaye mnamo Aprili 15 ya mwaka wa 1912, miaka 109 iliyopita. Na katika kuweka umakini mkubwa kwa jamii baada ya kutokea kwa maafa hayo, imekuwa ni sehemu muhimu na nyenzo mojawapo ya kazi nyingi za sanaa na malighafi kwa ajili ya kutengeneza aina mbalimbali za filamu kuhusiana na maafa. Na hapa bila shaka utakuwa unaikumbuka vyema filamu iliyotengenezwa, filamu ya Kimarekani ya Titanic, ambayo ilibeba hadithi kubwa ya mapenzi ya mwaka wa 1997 iliyokuwa imebeba furaha wakati wote na kubadilika kuwa maafa na uchungu mkubwa, iliyoandikwa, kutayarishwa pamoja na kuhaririwa na James Cameron, lakini pia ikihusisha waigizaji nguli wa nyota ya mchezo akiwemo Leonardo DiCaprio na Kate Winslet. Meli hiyo maarufu kama Titanic ikiwa inamilikiwa na kuendeshwa na White Star Line ya nchini Uingereza, ilikuwa ni meli kubwa zaidi wakati huo ikitoa huduma, na inaelezwa Thomas Andrews ambaye alizaliwa Februari 7 ya mwaka 1873 ndiye ambaye alikuwa mfanyabiashara wa Kiingereza na mjenzi wa meli. Pia alikuwa mkurugenzi mkuu na mkuu wa idara ya uandishi wa kampuni ya ujenzi wa meli ya Harland na Wolff huko Belfast, Ireland. Naye kwa bahati mbaya alikufa katika janga hilo usiku wa kuamkia tarehe 15 Aprili 1912. Titanic ilikuwa chini ya amri ama mwongozo wa Captain Edward Smith ambaye pia alishuka na meli. Mjengo huo wa bahari ulibeba watu wengi matajiri zaidi ulimwenguni na mamia wa wahamiaji kutoka Great Britain na Ireland, lakini pia Scandinavia na kwingineko barani Ulaya, ambao walikuwa wanatafuta maisha mapya huko nchini Marekani. Nataka nikupe kwa uchache tu sifa ya meli hii, ambapo kiupekee kabisa makao ya daraja la kwanza ilibuniwa kuwa ya kipekee na ya kilele cha raha na anasa, ikitaradadi na kumbi za mazoezi, dimbwi la kuogelea yani swimming pool, maktaba ya kisasa, migahawa yenye hadhi ya juu, vyumba vya kupendeza. Hakika jambo hili liliwavutia wengi sana walioshuhudia meli hiyo. Lakini kama hiyo haitoshi, huduma nyingine ikiwemo mawasiliano nayo yalipatikana kwa urahisi mno kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Walakin unaweza kusema meli hiyo ya Titanic ilibeba jumla ya boti 20 za uokoaji, 4 ambazo zenyewe ni ngumu na zinaanguka ama kuonekana kujifungua wakati chombo kikizama.
Boti za uokoaji zilizobebwa zilikuwa ni za kutosha kwa watu takriban 1178, karibu nusu ya idadi ya watu na theluthi moja ya uwezo wa watu wote, na hii ni kwa sababu ya kanuni za kiusalama baharini wakati huo. Baada ya kuondoka Southampton tarehe 10 Aprili ya mwaka 1912, meli hiyo ya Titanic ilipita Cherbourg nchini Ufaransa na Queenstown ambayo sasa ni Cobh ya Ireland kabla ya kuelekea magharibi na kwenda New York nchini Marekani. Lakini tarehe 14 Aprili, siku kama ya leo, siku 4 wakati wa kuvuka umbali wa takriban kilomita 600 kusini mwa Newfoundland, ilipiga barafu kali mnamo majira ya saa 11 na dakika 40 jioni. Wakati meli hiyo ikiwa safarini, mgongano huo mkubwa ulitokea na hali hiyo ilisababisha mabamba mawili ya meli kuingia ndani kando ya kingo zake upande wa kulia na kufungua sehemu 5 kati ya 16 za kuzuia maji yasiingie ndani. Wakati wa huo, abiria na wafanyakazi wengine nao walihamishwa kutoka boti za uokoaji ambazo nyingi zilifunguliwa. Idadi kubwa ya wanaume waliachwa ndani kwa sababu ya kutoa nafasi zaidi kwa wanawake na watoto kwanza. Saa 2:20 asubuhi Aprili 15, licha ya watu wengine kadhaa kuokolewa, kulikuwa na watu wengine zaidi ya 1000 ambao bado nao walikuwa ndani ya meli hiyo wakihitaji msaada wa kuokolewa. Hata hivyo, chini ya masaa mawili baada ya Titanic kuzama, waokoaji takriban 705 nao waliongeza nguvu zaidi ili kuweza kunusuru maisha ya wahanga hao. Janga hilo lililetea dunia mshtuko, uchungu na maumivu makubwa kwa kupoteza maisha ya watu wengi na kuleta hasira zaidi kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kasoro kadhaa za kiutendaji ambazo zilipelekea kutokea kwa tukio hilo. Manusura wa mwisho Elizabeth Gladys ama Millvina Dean, ambaye alizaliwa Februari 2 ya mwaka 1912, alikuwa na zaidi ya miezi miwili tu wakati Titanic ikigonga barafu hiyo usiku wa Aprili 14 ya mwaka 1912 na kuzama chini ya masaa matatu. Akiwa mchanga, alikuwa amevikwa gunia na kuteremshwa ndani ya boti ya uokoaji katika bahari Atlantic, lakini pia kukiwa na baridi kali. Yeye alifariki dunia siku ya Jumapili, Mei 31 ya mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 97. Tukio hili linakumbusha mambo mengi yenye kusisimua na kuhuzunisha. Leo miaka 109 meli ya Titanic ikiwa ni siku ya 14, ikiwa ni usiku wa Aprili 14 ilizama. Lakini hata hivyo, tahadhari kubwa za kiusalama kwa vyombo vya majini nazo zimezidi kuzingatiwa.